Hapo hapo. Joyce huyo hapa mbele, huyo hapa mbele. Ameinuka. Nafikiri mimi naogopa. Ule urafiki na kujituma kwenye maombi kwenda milimani, walikuwa wameshajua huyu wangu, huyu wangu. Wakakutana na Injili, tukafanya akina Johnson na Dennis Murati, tukawarupirisha, wakarupia. Wakarupia. Tengenezeni kwanza mambo ya nyumba yenu. Akina Joy wakajaribu, nitajinyonga, nitatoroka mimi, sitachanganyikiwa, mimi nitakuwa kichaa. Johnson amesimama anasema mimi sasa nasimama na Yesu tu, ukijinyonga jinyonge, ukifa kufa, ukitoroka toroka, ukiacha acha. Mimi yasimtinge tinge, nikasema hakuna cha kanisa moja. Ukitaka kusali nenda Arusha au nenda Tanga, msikae pamoja. Marufuku kwenda Moshi mpaka kwa taarifa maalum. Napo niwe na kibali, nilitoroka hapa juzi, hajaiona, hajaijua pini niliyopiga sasa hivi. Akiruka hiyo pini akaenda tena Moshi, asikanyage Arusha pale kanisani.
Bwana.
Hajui pini niliyopiga sasa hivi. Awai. Pona pona yako Joy, si umeona mwenzio alitoka kabisa. Wewe uko momo unaendelea unajaribu kuoza mishipa ikatike haioshi. Unaendelea kuoza mishipa haioshi.
Itakatika.
Lakini walau umepona. Mwenzio leo yuko ICU, si ICU amemtoa, wamempeleka, wamepasua pasua mara tatu mara nne kwenye mautumbo.
Najua itarupira dada. Twende twende.
Alitoka, wametuma picha jana. Alitoka akasema akina Dennis Mlwati hawashtuke. Na mshtuke mpaka ngole zife. Hapo tu chakula cha mgogoro, kakanisa ka mgogoro, mambo ya mgogoro. Muongeze na kuoa hapo mlipo. New upcoming. Chato. Wako hapo Chato full team. Full team. Hebu wazoom Chato hapo. Wasema watapambana kwa gharama yoyote wahakikishe tunawaona. Chato. Chato nipungieni mkono namna hii kama mnaniona. Kama mnanisikiliza. Chato hiyo, Chato hiyo. Naona majoo. Maengineer saidieni Chato, Chato baada ya zawadi kule. Inaonekana lakini nimeona na mwingine upcoming wapi huko Nyakanazi. Joshua Justin nimekuona mapema kabisa. Nimeona leo umefight kweli kweli. Karundi kukonyoka, kufa na kupona. Chato anasikiza nani kwa njia ya Facebook ndio anasikia. Safi sana mahali fulani Chato. Anasema Zawadi umewapini watu wa Chato huku tunashindwa kuwa zoom, wana change. Zawadi wanamsumbua, anataka koskazi hapa kambi kuu tuwe mwanzoni. Kwa wakati mwingine akiunpin anajikuta anaanza kusumbuka. Lakini Chato full team tumeiona hapo kwa unyenyekevu kabisa. Moto unawaka Chato. Moto unawaka Chato, sio cha mtoto. Songea hapo kwenye mkutano. China wewe sana. Huyu Joshua Justin nilikuwa sijamfahamu toka mapema, tuko naye hapa. Nyakanazi toka moto unawaka. Moto unalipuka. Amen. Mimi nikwambie, okay, naomba rudi hapa pamoja nami. Mambo yasumbue yanavyosumbua, yasiende yanavyokwenda, yapangaruke yanavyopangaruka. Kana kaa umumu, Bwana aijua njia yako. Aijua njia yako, anaonekana kumjua kumhitaji.
Arusha mkutano uliopita nilimwambia usije, wewe unawinda Johnson. Mimi nataka wanaotaka Mungu huku, sitaki anayewinda mtu. Usije. Alitumia gharama zote kuhakikisha kwenye mkutano anakuja. Gharama zote, akasema mimi nisipokuja ndo hali itakuwa mbaya zaidi. Hali ndo itakuwa mbaya zaidi. Niwaambie, sidhalilishi mtu, najaribu kuambia kwamba kwa vyovyote vile kwa Mungu endelea hata ukikata tamaa, endelea hata kama hauoni dalili, hata kama hauoni itawezekana, lakini kuko salama. Huyu ambaye kaja kwa masimango kasemwa kwa kila namna, leo yuko hajapasuliwa. Yule ambaye alisema hapana, mchungaji anasema waziwazi, ngoja mimi nikatafute kwenye huku kwingine ambako anapatikana kirahisi, yuko mahali. Alisemwa kwa kusemwa mtindo nisema nyie hapa, nyie hapa, nyie hapa, hakuna cha. Walikuwa nafikisha Johnson, nilimwambia vile nilikuwa naongea na wanawake peke yake, niliongea nilivyokwenda Arusha, niliwatenga mabinti peke yao, vijana peke yao. Lazima wengine wanifikisha habari. Johnson na nilipomtenga pembeni nikasema hapa hakuna kanisa wala Monica na Joy, wewe na Dennis, hakuna kanisa hapa. Hapa pana uchumba na umaraya. Mkitaka pawe na kanisa hapa lazima muishi tofauti. Wote walisikia. Wote walisikia. Ila Joyce katika mazingira ya pupuru pupuru. Hey, hey, hey. Ngole zinasimama, mishipa inasimama, nasema yani mimi nikiolewa na Johnson, wokovu na mtumishi na huduma na uinjilisti, tutamtumikia Mungu. Johnson anafika mara na naona hivi ninavyoongea hivi ndo nazidi kukata kata kabisa. Ili ujue kama mmoja atataka kuoa au kuolewa na hawa nao wataja, lazima awe razi kuleta statement za kueleweka. Sio kwangu tu, hata kwenu. Kwenu kwamba ndugu mchungaji alisema ulithibitishaje? Kwa sababu inaonekana mwenyewe mlikuwa mnawindana tu, hakuna hakukuwa wokovu. Sasa huku mnaona, mnajuaje kweli mmeokoka? Haya, hapa ujue ndo kitasa limeenda kununuliwa Forex la 100,000 linazidi kupigwa kacha. Mimi niwaambie Johnson, Joy, Mlwati, ni vyepesi zaidi kuoa au Joy, ni vyepesi kuoa au kuolewa na mtu mwingine yoyote, sio hao niliowataja. Sijawakataza, ila nimesema ni vyepesi. Kwa hiyo mkitaka kuoa au kuolewa haraka haraka, waahidi tu dili. Kama kuna mtu unamuona ndo afadhali afadhali, wahi huyo. Ila hao fomu yenyewe inakopita, mfungishaji wa ndoa mwenyewe ni mimi tu. Ni mawili, kufa ngole au mishipa, hilo nalijua sio la leo. Kwa sababu sasa hivi na sinema hizi na sinema hizi na YouTube hizi, ngole mpaka miaka 80 hazifi, mishipa ya fahamu. Mpaka mwanamke miaka 80 mishipa ya fahamu haifi. Ambapo mishipa ya fahamu ikifa, utakuwa machachari tu kwa Mungu. Utakuwa machachari tu. Kinachokusumbua mishipa ya fahamu imesimama, imesimama, iko imara. Ndio maana kuna mahala haujifiatui sawa sawa. Tena nikwambie, haijalishi umeoa, haijalishi umeolewa, hujifiatui sawa sawa, mishipa ya fahamu haijafa. Hata Naoa Sifa. Kifa Majaso naoa. Sifa hata nikataa. Ndio hao waje kwenye matela pale. Bwana Yesu asifiwe. Wafanyao kazi kwenye maji mengi huyaona maajabu ya Mungu vilindini. Amen. Huyaona lakini ni kwenye hatari kubwa. Ni kwenye hatari kubwa. Endelea usome hizo hatari kadhaa. Endelea usome.
Mstari wa 25. Maana husema, akavumisha upepo wa dhoruba.
Maana husema akavumisha Mungu anayevumisha njaa yako, tamaa yako, shauku yako. Mwambie jirani yako, sio Mungu anayevumisha upepo. Shauku yako, tamaa yako, jitihada zako, matamanio yako. Huku pembeni hakuna upepo huku. Ukiingia katikati pale, sio Bwana anavumisha upepo, alishaumba utaratibu ndio huo. Kwenye bahari lazima upepo uwe mwingi, pako wazi. Eti akavumisha upepo, hajavumisha, ndo ulivyo wewe, ndo umeufuata upepo. Wengi hamtaki kwenye ufurukutaji, kuna aibu nyingi, kuna hora nyingi, kuna hora nyingi. Mnisikilize Wanyakanazi, nisikilizeni Wachato. Mmeingia leo ndio nimeona hapa kwenye ufurukutaji kuna aibu nyingi, lakini Bwana huonekana kwenye njia ya wafurukutaji. Unaenda mashariki hora, kusini hora, kaskazini hora, chini hora, juu chini hora, nyuma mna. Ila spidi ni ile ile, moyo ni ule ule, kusudi ni ile lile. Iko siku Mungu atatawala dunia. Iko siku wanadamu na mwingine hawataoneana. Iko siku kila mmoja ataishi kwa haki. Iko siku mimi ndo ninachopigania ati. Mimi ndo ninachopigania ije itokee siku moja asiweko anayedhulumu mwingine, asiweko anayeonea mwingine, asiweko anayeibia mwingine, asiweko anayenyanyasa mwingine. Kila mmoja afanye kazi. Ndio maana ili usinyanyase na wewe, sikwambii tu wanaokunyanyasa wasikunyanyase. Naweza kuambia piga kazi, usije ukawa unaangushwa na mapepo ya kina Mwakasege kwenye mkutano. Kwa sababu wanaoangushwa na mapepo ya kina Mwakasege kwenye mikutano, kwa mujibu wa kina Edgar, Ananias Edgar, ni wasio na hela. Umeelewa? Kwa hiyo tunataka ikiwezekana na wewe pia upate hela, uache kunyanyaswa na manabii wanaoangusha mapepo. Tukikutoa kwa manabii, tayari tunakutoa kwenye uonevu mwingine wa maaskari, uonevu mwingine wa manesi, uonevu mwingine wa watu wengine ambao hawana roho njema juu ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini kadri unavyojaribu unaiona aibu hii hapa, aibu hii hapa, ufiki kokote. Hata na nyinyi mnasemaga mchungaji ameanza nini haya? Huku sasa ndo alifika kwa nini huku? Haya, kwani alikuwa na lazima gani haya? Hivi angehubiri tu, sisi wenyewe mbona tunamuelewa, sisi wenyewe tunamhitaji. Hata hamjui njia nyingine ya nyie kunihitaji na kuniamini ni hatari nilizojihatarisha. Mule ndo ulimotoa kachakula kidogo, mnapokula mnashiba. Kwa sababu samaki wanono wako katikati ya bahari. Jana nimeshangaa huyu kijana anayefanyia kera huyu nani? Oscar yuko? Yule pale. Sasa kumbe kuna migebuka mingine mikubwa tu, mikubwa mirefu. Na kuna tu kijana anakwenda anafanya shughuli kweli kweli kule, anasema sasa hebu nikumbuke hata mchungaji. Limewekwa limti katikati ili mgebuka ubebwe vizuri. Mitatu limewekwa limti katikati ili ubebwe vizuri. Onesimo pale. Nakwambia tu, nakwambia mchungaji Maihoro pale.
Kwamba mimi ndio ninayefaa kuwa mchungaji hapa. Haleluya. Usinipiku Mayolo, njoo ule tu kama unaitaka. Usije ukanipiku tu ukawa ukaharibu vitu ambao watu ambao hutawasaidia, utaishia tu kwa kuwaomba debe la unga. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu anayevumisha upepo. Sawa na shauku uliyo nayo, ambayo nyingine ni shauku tu ya kwamba lazima nisiwe hivi, lazima nibadilike, lazima niende kwenye picha Mungu anataka, lazima niende kwenye picha Mungu anataka, lazima niende kwenye ile. Ndio inayokuta kakati unavyokwenda kule unakutana na upepo. Unakutana na nini? Shauku yako, shauku ya kutaka kujivua gamba uvae gwanda, kujivua ukale uvae utu mpya. Shauku yako ndio inayokupeleka kwenye mazingira yenye upepo. Umeingia mwenyewe alafu unaanza kusema Mungu nisaidie hapa, sijui niliingiaje hapa. Lazima yako maeneo ambayo kwa kadri unavyojitoa kwa Mungu mpaka unasema sijajua hapa nilijiingizaje hapa. Mbona hapa nilijihatarisha sana? Mbona hapa nilijifilisi sana? Kwa Mungu tukiingia wazima wazima, kuna wakati tunajutia, mbona hizi hela nilitoa sana kwa kina Mwailolo hizi? Mbona hizi hela nilitoa sana kwa kina Ima hizi? Mbona zimegeuka matusi hizi? Mbona hela hizi nilitoa sana kwa kina Kapimba? Lakini baadaye unasema ule ni upepo wa shauku unayotaka kufika. Lazima kuwe na hasara, kuwe na vitu umefanya on target, kuwe na vitu umefanya off target, lakini vyote ulikuwa unataka kwenda katikati ya maji mengi ili uyaone maajabu ya Mungu vilindini. Uyaone maajabu ya Mungu wapi? Leo hii kuna hii mingine hii. Unakuta nalo ulioshika kwa namna moja na nyingine. Leo hii wakati mwingine ukilituma kokote, nikiliachia kwa mfano kule nyumbani lenyewe ndio linalochua mipaka, unajua cha kufanya nikafanya na ukorofi nikaenda kujenga kwa watu. Lakini sasa wewe basi ni hapa hapa nasema hapo niongozwa na bangi. Mwite mwenye eneo aje hapa, akiwaambia bomoa bomoeni. Mkiongea naye ongea naye. Wakaongea naye, kafika mahali yeye mwenyewe akaona tu basi kwa kuwa anajenga defense watakuwa wamejengea hapo na vinginevyo. Akawa mstaarabu tu naye, kaja fundi akawa mstaarabu. Akasema haya basi pandisheni tu hapo. Wenyewe likaona imejenga huku kwingine, anasema huku ngoja tumuombe huyu tununue haka kaeneo haka. Tununue tuunganishe hivi panyoke. Linapanga na lenyewe, linapanga bei lenyewe, linachonga lenyewe, linafanya lenyewe. Na ndio maana anasema Mwailolo lichukua na nitukana nazo. Kapimba lichukua na nitukana nazo. Ili nimechukua limenipunguzia majaribu. Limenipunguzia mipango. Ila inanisumbua katika mijitu naongea soksi sitoboke. Soksi sio baya. Ili utafikiri msukule wa kanisa hili. Ndio maana alivuaji viatu popote unapoliona lazima liingie na viatu au lijikanyage kanyage lichungulie tu kwa nje vipasa humo. Sasa juzi nikaona niko studio no way out, lazima liingie. Nakuta inaingia soksi linganisha moja nyeupe nyingine ya blue. Alafu zimetoboka mbele. Sasa soksi 4,000 zinakuwa 6. Pesa ni 7,000. Haya, vua. Ninavua. Ni mara ya pili sio ya tatu nachukua soksi zangu nalipa. Amen. Lakini yote mpaka hapa kavaza kwangu. Hapana. Yaani ndio inaweza kuchukua mpaka nguo ya ndani nikapewa nikaenda kuvaa.
Ni nini? Mapito ni njia ya mfurukutaji. Mungu anakwenda kuonekana mbele. Yaani kuna vitu utafanya on target, kuna vitu utafanya off target. Mungu tangu cha kwanza amekiona. Tangu ulichofanya mwanzoni amekiona. Siku atakayotokea mbele yako utaona karibu kila kitu alikiona. Amen. Usione mimi naongea kwa ufanisi, kwa ufasaha, kwa mambo mengi. Kuna mambo yanakuwa na neema nyingi ya Mungu. Mchungaji sijui yeye yukoje. No, off target nyingi na on target nyingi zimeunda baadhi ya maneno yanayokuwa yamepangika. Nimeongea mara kadhaa na narudia tena, uwezo wa kufanya vizuri umejificha kwenye uwezo wa kukosea mara nyingi na kuharibu mara nyingi, ila si kwa kusudi la kukosea na kuharibu. Wewe kwa mahesabu yako yote unajua hili nafanya vizuri, hili litakuwa vizuri, lakini unakuta matokeo sio. Lakini leo unachoongea, Mungu hataonekana kwenye wakati unaotarajia. Mungu hataonekana kwenye mazingira unayoyatarajia. Mungu ataonekana kwenye njia za mfurukutaji. Mungu anaonekana kwenye njia za nini? Hebu mwambie tena jirani yako, nione na kwenye mitandao. Mwambie jirani yako, Mungu hataonekana kwenye wakati unaotarajia, kwenye mazingira unayotarajia. Ataonekana kwenye njia zako ukiwa mfurukutaji, kwa spidi moja, kwa moyo mmoja, kwa kusudi moja. Haleluya. Baba Mungu, ukweli mimi nataka nione watoto machachari kama Mbarikiwa. Mimi mtu ambaye naweza nikamuelewa kiukweli, nikuone uwe na moyo wakati mwingine unanizidi mpaka mimi. Nilikwambia moja kitu kinachofanya niwe namuelewa Robert. Mimi kwa mkutano wa Songea kama vile kweli ningefanya, lakini mpaka kufika Jumapili nisingefika. Nikakuta ngoja nikajipange. Ningesema nikajipange. Lakini yule jamaa sio. Yule jamaa sio. Yule jamaa naye ana moyo wake tu aina yake. Kwanza moyo wenyewe sio tu anao mwenyewe, ni moyo ambao ameshatembea nami kwenye maeneo mengi. Ameona vile ambavyo sikuwa narudi nyuma kirahisi. Ameona kwa hiyo amechukua ile spirit. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia mimi utapata kibali kwangu nikuone mfurukutaji kwenye njia zote. Mimi sio mhubiri, si uniletee kababu kila asubuhi, au yule ananiletea samaki aseme mchungaji sasa ananielewa. Hamna, nimeongea tu mgebuka. Mimi kukuelewa lazima nikuone kwenye njia za ufurukutaji. Mchungaji sasa hivi nampa tu kababu, ananijua, anajua. Sijui mimi kwanza sijakuomba, mimi nataka kununua. Mimi sitaki vya bure. Amen. Mimi sio wale wachungaji wanao wathamini watu kwa sababu gani huyu mtu ananipanipa vya kunipa. Sio mimi. Sio mimi. Kuna wachungaji wanataka sio wapokee Biblia, sio mimi. Mimi sitaki kuonyesha heshima kwangu. Mimi mpaka nikupe mwenyewe Biblia, sijakupa usichukue, ni ya kwangu na wewe shika yako. Unakuja unanihudumia, wewe haufanyi lingine lolote. Yaani mimi lazima nimhudumie mchungaji. Unanimletee hiki, nimpelekee hiki. Mimi siko huko, siko. Siko, mimi lazima nikuone kwenye njia za ufurukutaji zote, zote, zote. Kwa sababu mwisho wa siku atakayebeba maisha yako sio mimi. Mwisho wa siku atakayebeba maisha yako ni Mungu. Ni Mungu. Kwa lazima uonekane kwenye njia za Mungu zote.
Utakapogusa kwa mchungaji uhakikishe na kwingine ni machachari. Kwa moja kitu kilichoniangusha kukataa kwenda Songea. Nimesema sidhani hata kama safari ya Arusha utaenda. Niamkie kushoto siku hiyo. Yaani kule kuangalia tu mazingira ya wanaokwenda si sana. Si sana. Kwa sababu wenyewe walikuwa wanamjua yeye. Yeye anaweza akawasaidia kwenye maeneo magumu. Walikuwa wanamjua yeye ni machachari. Yeye ni mwendokasi. Lakini yeye anachoangalia ni mazingira ya kuingiliana. Mazingira ya kuingiliana. Angekuwepo baba au mama. Nimwambia mamake, nikasema kama hiyo safari, nikasema hata Tunsu kama isema atamlipia nauli. Hiyo safari tutakuja kuona. Sio rahisi kiasi hicho. Hiyo Arusha mjue, pesa tunamhitaji, tunampenda. Amefeli eneo moja. Kwa sababu mimi eneo ambalo nitakuamini nikuone maeneo magumu na yachangamkie. Nikuone maeneo magumu na yachangamkie. Sio maeneo rahisi tu mkiona mimi niko, kwa sababu mimi ndo ninayetifua kila kitu. Ndo pale kikosi kazi sisi. Nenda pale Songea pale kwenye udongo mwekundu. Muwe pige tena huyo angeenda. Vinginevyo ningekuwa nimemjenga vizuri. Angeenda huyu. Kwa hiyo Mungu anasema sio afadhali ya kwenda mazingira yale pesa. Aanze saa hizi. Hivi nilivyoongea sasa hivi ndo ataanza, kwa sababu amejua kuna hatari ya safari ya Arusha na Dar es Salaam, hataenda. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nataka niwaambie mimi sitaki utoto utoto. Yaani sitaki uwe ni mtu ambaye unafurahia tu kwenda kwenye mazingira ambayo kuna watu watarahisisha. Nataka uwe unakwenda kwenye mazingira ambayo wewe ndiye utakaye kwenda kurahisisha. Ukiona kuna wengine wanataka kwenda kufanya chochote, unasema mazingira hayo ni magumu, bila shaka wamejitoa tu. Mimi nikaonyeshe mchango wangu, mimi nikaonyeshe umuhimu wangu, mimi nikaonyeshe sehemu yangu. Nataka wafurukutaji kwa sababu nataka Mungu aonekane mbele yenu. Mungu huonekana katika njia. Huonekana katika njia gani? Za wafurukutaji. Wewe shuka na furukuta, isipokuwa mahali unapofurukuta pana hatari, pana aibu, hapaeleweki. Sio nakimbia Kiwira alifurukuta. Alifurukuta mpaka mabaka alianza kurudi. Kaona tageuka nyoka. Wala muona Alex mkanda unavyozunguka. Cheupe sasa hivi, lakini mkanda unatoka shimo la kwanza. Unakuwa shimo mpaka unaona mkanda unakuja kuishia hapa nyuma. Na amekutana na mchungaji ahamashishi kwamba hata kile si mfanye chochote. Wafanye chochote kile wenyewe hata kwa mka wa jamii. Wewe unaona amevaa magauni yale yale ya vikopeo vya kunyonyeshea. Mpaka tukavaa cha kunyonyeshea, ingawa yeye alao alivaa kinabana huko alao. Wengine wamevaa cha kunyonyeshea, yule bado amevaa tulibani nyeusi kavaa ya blue. Ndio nianze kuhubiri, mkumbukeni mtumishi. Siakumbuka shone njoo tunaingia kwenye kongamano atavaa la blue ile. Ahamishe tu matundu. Ahamishe matundu ya nani? Na uzuri nilimnoa kweli kweli. Nilimchonga kweli kweli. Yuko radhi kwa mazingira yote na chochote anachokipata, hata wangempa Alex kaisha hapa sura yangu na moyo wangu. Hata angempa chochote, hata chakula hali, kwa sababu lazima atimize lengo kwanza, chakula baadaye. Hata angeleta chakula Alex hali, wampe pesa zote, anawaza kuboresha mazingira. Huyo sio moja, yani moja kitu kilichompelekea Alex Kiwira Ni moja, mtu ana mawazo yoyote juu ya maisha yake yoyote, hata la kuoa hana. Wewe niambie umri wa Alex ana miaka 36 kama sio na 5. Na ngapi? 35. Umeelewa? Wote vijana ambao wamesema mmekuwa, Alex ana miaka 35. Bado kigezo nilichotazama cha kumpeleka Kiwira, niliona hana wazo la kuoa kesho wala kesho kutwa. Lazima atimize malengo kwanza. Kuoa kutajisumbukia mbele ya safari. Nilimuuliza kwa habari ya kutunza mama yake, akasema mama ananijua, vikiwepo anapata, havipo hapati. Mimi niko hivi, nimeshaelewa, lazima lengo litimie, nijaribu kubeba mzigo uliobeba baba. Ndio maana Alex alipokuwa hapa alishindwa uwezo tu. Ndio maana hata Alex wasongea alishangaa alipoona na mtuma Alex Tukuyu. Akasema kweli pastor, kweli pastor umeitwa. Sijawahi, sio rahisi mchungaji kutuma mtu ambaye hataki kwenda mahali, alafu ni muhimu kiasi hicho kanisani, alafu namuondoa kanisani. Alex yule asongea alisema mchungaji kweli umeitwa. Kwa sababu Alex ni mmoja wa watu ambao hapa alikuwa anajaribu kufikiri usiku na mchana, mchungaji kabeba nini? Mchungaji kajitwisha nini? Mchungaji jambo gani ambalo nifanye walau limpunguzie mzigo? Alafu nilipoona kayazira maisha yake yote, nikasema huyu ngoma ya Kiwira atazama nayo, atainuka nayo, atazama nayo, atainuka nayo, mpaka anaifikisha ng'ambo. Ametoka nayo kwenye maji mengi, anaivuta kuipeleka pembeni. Umejaa mzigo. Na kwa spiriti yake najua ataweza. Amen. Majaliwa alijaribu, akazama kainuka. Kazama kainuka. Isha. Nguvu zikawa inaisha, anakuta ishia. Wow. Akaja kwenye kongamano la mwezi wa 12 hapa, Majaliwa hubiri. Nikakuta sielewi ametokea wapi, sielewi anakwenda wapi. Nikasema utafikiri Eliudi. Eliudi tulipokwenda kwao ameisha mpaka pa mwisho. Akakataa mifungo yote, maombi yote, ibada zote. Hivyo ndio nimempa nihubiri sasa nijue anaendeleaje na ana hali gani. Haya, ubiripo mtumishi. Anasema sio wanaoomba sana, wanaomba, wanaofanya ibada sana ambao mambo yanaenda vizuri. Mambo yanaenda vizuri ni neema tu inayofanya. Kwa hiyo msijisumbue kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ibada. Neema ndio ina Nilivyoona hiyo nikasema, Baba, ili jarife linazama. Hili linazama. Tumwachie nyingi anayeshtaki shtaki ajui. Kiwira mlinivutia mwishoni tu baada ya ule mkutano. La sivyo kama nilivyofanya Vwawa ndio nilivyotaka kuwafanya. Yaani nitaka kuinua mtu katikati yenu. Ndio wazamishe. Chui. Hiyo ndio mjue.
Ile lugha niliyosema Kiwira, jiandaeni kisaikolojia. Lengo lilikuwa ni hilo. Kwa sababu nikawa naona kwa jitihada za Majaliwa kaingilia huko, katokea huko, kazania huko, kaenda kushoto, kulia, Mungu haonekani. Mabaka yameanza kurudi usoni. Nikasema hapa, atasema sasa hapa na Singida tumetofautiana nini? Kafika mahali nikasema, kwa sababu mimi simlaumu tu anayesimamia pale. Simlaumu anayesimamia. Mimi nataka kila mtu awe machachari, nyie Wachunya, kila mtu awe machachari. Kila mtu awe machachari kwenye kila eneo. Nafurahi sana kumwona aliyejifungua wiki iliyopita leo yuko hapa, si yuko hapa binti. Ameondoka. Haina shida. Sasa kajifungua wiki iliyopita, leo kasafiri kuja Mbeya. Na moja kitu kinanivutia. Huyu kijana nadhani wiki iliyopita hakuvaa nyeusi, si ndio? Au hakuvaa nyeusi?
Alivaa kiatu fulani hivi.
Kiatu ambacho kilikuwa vizuri. Leo ndio umepiga Chelsea. Umeagiza buti sasa hivi. Na mimi nimeona tu unapiga hatua wewe. Nimeona tu unapiga hatua, unapiga hatua. Unapiga hatua. Umekuja juzi tu hapa naona wote msema kushuhudia, muogopi, mnapita, mnaongea. Huo moto hata mlio kwenye mitandao, nataka kila mtu awe machachari. Hebu kila mmoja mshike mwenzake, sema mchungaji anataka kila mtu awe machachari. Mshike mwenzio mwambie mchungaji anataka kila mtu awe machachari. Popote ulipo uwe machachari. Wewe peke yako. Moshi utokee. Kama sio cheche, basi moto kamili. Hakuna cha mwanamke, hakuna cha mwanaume, hakuna cha nina hela, hakuna cha sina hela. Moto kama sio moshi, basi cheche. Kama sio cheche, moto. Haleluya. Kwa nini Mungu onekana katika njia za wafurukutaji? Huonekana katika njia gani? Za wafurukutaji. Ayubu amekwambia nimekwenda mashariki hamna kitu, nimekwenda mbele hamna kitu, nimekwenda nyuma hamna kitu, nikaenda kushoto nilikoona Mungu anafanya kazi na anaonekana, sijamkuta. Nikaenda kulia, nikasema akitoka kushoto anaenda kulia, kwa kuwa hajafika nijifiche, hakuonekana. Lakini haijua njia. Haijua nini? Akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Iwe vimefanikiwa havijafanikiwa, mtatoka kama dhahabu. Yametokea hayatokea, mtatoka kama dhahabu. Kwa sababu nimekwambia mpambanaji, hiyo ni furu Chato. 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 Chato moto sio mdogo. Tunawasema hapa kwa sababu wamewazumu sasa, mnaonekana kwenye skrini kubwa, kwa mnaonekana kwa jinsi mlivyo. Chato moto sio wa kitoto. Najua ukombozi aliyokuwa anajaribu kuleta Magufuli, yeye kama yeye bado upo Chato, waweza kutokea bado ukombozi waweza kutokea Chato. Ukombozi waweza bado kutokea Chato. Bado Mungu ana ramani na Chato. Bado Mungu ana ramani na Chato, ana ramani na Chato. Bado Mungu ana ramani na Chato. Ukombozi mkubwa kuliko aliyokuwa anataka kutoa Magufuli, najua bado unaweza ukatokea kupitia nyie, kwa sababu hiyo spidi sio ya kitoto hiyo. Hiyo spidi na huo moyo sio wa kitoto. Haiwezekani jioni kama hii kwa kanisa mlioanza juzi tu, tena mnapokea vitu kwa uchache, lakini mna moyo kiasi hiki. Na jitihada Sikia za kwenda Nyakanazi tumezisikia, za kwenda Runzewe, kwenda kisiwani kule ndani tumezisikia. Na hamna spika, hamna vyombo. Hivi sasa hivi ndio alikuwa anajaribu kutafuta hata spika kakuchaji. Safi sana. Safi sana, safi sana. Safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu onekana katika njia ya wafurukutaji. Soma hayo, soma. Soma. Uzuri mmeshanolewa kweli kweli. Mioyo ilishakufa, mishipa ya kwamba tatoka kanisani imeshakufa. Na huku mbele kuna maombi marefu. Kuna maombi marefu. Uzuri tu ni kwamba namaliza saa 12 ambayo kifungo cha pesa kilikuwa kimeondoka. Akitoka huko saa 12 ni kwenda kupiga wali wa jana. Ile najua ya baba. Hata ukija wewe uli kichwa utakikuta si lazima. Kwa sababu vichwa vibovu ni Amoni na huyu. Na ni kweli hawa sitakai kitupwe chochote kwa sababu najua wanakuja wasafishaji. Kabisa sitakai kitupwe chochote. Chochote. Onesimo siku ile nasema ingieni mkajue ndani vikoje. Mkajue ndani tunavyopangilia vitu. Yeye ni kwanza kuangalia kwenye oven kuna nini. Kakuta nyama. Hapo hapo. Kwa sababu sikusema nendeni mkale vilivyomo ndani. Yeye mfunge vifungo hivi ndio tunakutana kiti moto unafunga. Hivi tunavyokutana navyo mara moja moja ni kula ni kondoo na kwa imetumbukia siku ya Sabato. Soma hapa nasemaje upepo ikawaje?
Mstari wa 25 unasema, maana husema, akavumisha upepo wa dhoruba, ukayainua juu mawimbi yake, wapanda mbinguni, wateremka vilindini.
Maana usemaje? Wapanda mbinguni upepo, wateremka vilindini. Hapa na hema, kaenda mwenyewe ana hema, lakini kaenda kuyaona maajabu vilindini. Umeelewa? Wimbi la baharini brother, inapokupiga unajuta kwa wote walio na, yani watu ambao siku zote wanajisikia vizuri ni wasiofurukuta, wanaofurukuta nyuma ya watu, yani mpaka furukute aanzishe jambo mwingine na yeye ndio sisi. Ndio sisi. Ndio sisi. Amen. No, mimi sitaki utoto. Sitaki nini? Sitaki nini? Kwenye mitandao sitaki nini? Nione utoto kwenye unapanua kichwa kinywa kabisa. Sitaki nini? Sitaki utoto. Katika lugha ambayo sitaki lugha, siwezi. Sitaki lugha, naogopa. Ndio maana haijalishi uliingia vipi moyoni mwangu. Ninavyokuona wengine kuna jambo wanafanya wewe unasema siwezi. Lakini unaona nakuchenjia kwa sura mbaya. Kwa sababu ninachojua alimada maisha yako ni siwezi, siwezi, siwezi. Unazama. Unazama. Mungu onekana katika njia ya wafurukutaji. Soma.
Mstari wa 27, wayumbayumba, wapepesuka kama mlevi, akili zao zote zawapotea, Wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
Naam. Wayumbayumba, wapepeshuka kama mlevi, zote zawapotea. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
akawaponya na shida zao, Huituliza dhoruba, ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza.
Huituliza dhoruba, ikawa shwari, Mawimbi yake yakanyamaza.
Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia.
Ishia. Amen. Amekutuma Bwana kule. Mungu onekana kwenye njia za wafurukutaji. Kwenye mitandao kama unanielewa inua mikono. Umeandika Emmanuel W wewe ulimwengu milenga sasa hivi. Ndio uliosajiliwa. Pawake moto hapo Marekani, usiwe na uchungu wa Kongo tu. Kongo, Kongo, Kongo. Huko Marekani sasa hivi hutoki bila chanjo. Washa, washa moto, washa moto, washa moto popote ulipo. Washa moto. Sio kama hivi tunajenga. Alipanga kwenda kushuhudia hata siku moja. Sema. Ila ukimpeleka walau kwenye kei, hujamfundisha Amosi sasa. Amosi anazunguka tu, aweza kuokoa. Aweza kuokoa. Kamwe kamwe atasaidia mnyama, aweza kuokoa. Nasema zoga kutoa asali. Unatakiwa useme pana flash, DVD na nini ya Mbarikiwa hapa na Biblia. Alafu ndo natumbukisha aweza kutuokoa. Isibaki unabaka tu, weka sauti isiwe juu sana, mic ndio iwe juu kidogo. Sawa mtumishi? Sema amen. Hiyo ndio nikipeleka ili si nilienda nao. Kipeleka alienda pale. Wanaelewa. Hapa pana DVD. Flash na Biblia za soma Biblia. Linatamka hapo linataja. Hapa anafika mama anasema kwa kweli pale tukaone. Huko sawa. Mtoe kule, mlete huko. Kucheza na matope. Akitoka pale kaenda kwenye nyanya. Nyanya kaikusanya pamoja. Anataka ninunue godoro la spring, kaikusanya pamoja. Mirefu inaenda karibu na kwenye paa. Imejaa matunda yote yako kwenye kimvuli kwa tulikuwa tumepanga. Alafu kuna fence, jua lenyewe linapatikana chache. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Malaki. Malaki. Tarudi konyoka. Malaki 3:15 hadi 18. Hapo nakuja kwenye pointi ya moja vitu vinayofanya tusifurukute. Tunatamanishwa. Hebu kabla ya Malaki, hebu soma kwanza Malaki tuanze Malaki. Tunatamanishwa maendeleo ya waovu. Jitihada zile zile wanaofanikiwa sana waovu. Moyo ule ule wanaofanikiwa sana waovu. Ile inatufanya tupunguze ufurukutaji. Soma Malaki 3:15 hadi 18.
Nasoma. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri.
Mwasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio na heri.
Naam, watendao uovu ndio wajengwao.
Naam. Watendao uovu ndio wajengwao.
Naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
Naam. Ndio
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kuitafakari jina lake.
Wakasemaje? Maneno yote ya wawili akasikia, kikaandikwa kwa ajili ya hao waliomcha Bwana. Naam.
Nao watakuwa wangu,
Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo.
katika siku ile niifanyayo.
Naam, watakuwa hazina yangu hasa,
Naam. Watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia.
nami nitawaachilia kama mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye.
Na
Ndipo mtakaporudi nanyi
mtapambanua.
mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Naam. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo mtakapofanyaje? Itajulikana. Hawa wengine wanakiri ukiri wa kwamba pamoja na kufanikiwa kwa waovu bado Mungu huonekana katika njia ya furukutano. Amen. Huonekana katika njia waliomwelekea kwa moyo wote. Wanafanikiwa wengine, Yanawaendea vizuri wengine, wanasikilizwa wengine, yanapangika wengine. Wengine wameelekea kwa Mungu. Jitihada zao ni kwa Mungu. Mioyo yao ni kufanya yale ambayo yalifanya Biblia. Mimi nikwambia, ukisema kwa Mungu ni mbali, kuna kuchanganya. Ona kilichofanya Biblia iwe nzito. Huko ndo kwa Mungu. Hata ndugu, kitabu kingebadilika kwa ujuzi wa wanadamu. Zimekuja katiba nyingi, bado hiki kitabu hakijabadilika hiki. Vimetegemewa vingi, hiki kitabu kina uwezo ule ule. Amen. Kwa vitu vingine sio lazima uanze lingine. Hebu anza na hiki kitabu. Hiki kitabu kwa nini kizito? Pita walimopita waliokuwa wazito. Fanya yale yote. Uwe machachari kwa yote yale. Kwa vyovyote vile. Lazima utakuwa mzito sababu Biblia ilivyo nzito. Sasa kama nilivyoongea, mimi ni mzito. Mimi ni mzito kwa kufurukuta ndani ya Biblia. Nimepoteza mali nyingi nikitaka Biblia iishi tena. Biblia ionekane kwenye miili ya watu. Nimepoteza ujana wangu wote nikitamani Biblia ionekane kwenye miili ya watu. Amen. Natamani nione watu wa aina hiyo hapo kanisani. Nione watu wa aina hiyo kwenye mitandao. Nione watu wa aina hiyo. Mimi niwaambie, hatupiganii watu wajae kanisani. Hatupiganii tufanikiwe, hatupiganii tupate tunavyotakiwa kupata. Hatutavipata kirahisi hivyo. Kwa sababu Mungu haonekani katika matarajio tuliyotarajia. Anaonekana katika njia ya ufurukutaji. Haleluya. Ayubu 25. Ayubu 25. Kuwavunja moyo njia mbalimbali, kukutamanisha waovu. Hiyo njia nyingine, hiyo ni njia ya kukuonyesha Mungu uwezi ukamfikia. Uwezi? Na wewe kuna vingi vinavyokuambia kwa jitihada hizi na hii na hii. Na ukilinganisha na mahubiri yale aliyohubiri mchungaji tutatoa moto. Ukilinganisha na hapa nilipo, kwa kweli yanatosha. Unajua Mungu hayuko. Mungu ni hivi hivi ambavyo tunaabudu, tunaomba, tunaruka, tunacheza, tunafanyia mazoezi humo humo, tunakataza mabaya, tunatenda kazi, mambo yanakuwa mepesi. Ndio Mungu. Nafikiri kuna ziada ya ajabu nyingine itakuja kufanyika. Maajabu yasingefanyika toka nianze shughuli. Kikubwa usiache brother. Kikubwa usiache. Watu wamekwenda na sarakasi za kumwabudu Mungu miaka 80. Hajawahi kuonekana. Miaka 80 akina Musa waaminifu kwa Mungu, sarakasi zote, uaminifu wote, bidii yote, uchaji wote wanaonekana. Hayupo. Hayupo, hayupo. Walishakata tamaa kabisa kwamba yuko. Na wenyewe tu wana moyo tu kwamba tunakuabudu kwa wema wako. Tunakuabudu kwa wema wako. Tunakuabudu kwa mema mengi uliyotutendea. Tunakuabudu kwa vile ambavyo macho yalikuwa na tena shetani anachokumbuka ni kukusahaulisha tu yaliyotendeka. Yalikuwa ya kawaida yale. Lakini kwa mfano tu ungeamua tu kabisa ukomae kama hapo utoe miwani, nafikiri asingepona. Ulikuwa unatetemeshwa na madaktari tu. Madaktari tu ndio walikuwa wanakutetemesha. Ungekomaa tu yangeisha. Huyu mchungaji huyu amewategulia kadogo tu. Anasema ni Mungu yuko mbinguni. Anawaita dogo, anawaita mbwa, anawaita ng'ombe. Filikiri mtu hapo huyo umekata tamaa kuhusu Mungu. Umekata tamaa, maswali mengi yanakuja. Lakini hii vitu ni tu hata ungeamua tu ujikaze, sitaki kutamani wanawake. Ungeamua ujikaze. Ningejikaza mimi nisingetamani. Au niache sasa hivi nije nionyeshe kwamba siwezi kutamani. Ndugu, unajua umeshafika za Mungu hayuko. Lakini ninachokwambia hujasema vizuri. Hujasema vizuri. Bado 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 bado. Walio salama ni wale ambao hawafanyi chochote. Huyu anajaribu lolote.
Sasa kwenye kanisa hili ufanye chochote, unatwishwa jina hilo. Unatwishwa jina gumu. Walikuta sio niache kusali sio nini. Nataka uamke. Nataka uamke. Hakuna cha niache kusali wala nini. Amka. Amka. Mimi nataka nione akina Mbarikiwa, niwaone akina Mbarikiwa, nikuone wewe ukiwa na heshima kama Mbarikiwa. Mimi tangu niko kwa Nara nina jina kubwa kuliko Nara. Nilipofika tu kwa Ramsi ndio nikalikuta nina jina kubwa, lakini bado niliendelea kupandisha jina langu. Wanamjua Ramsey Ngwejera, wanamjua Mbarikiwa Mwakioesile. Wanamjua Ramsey, nipe vipindi hata siku moja siwezi kuhubiri kanisani kwake. Anasikia Mbarikiwa alikwenda kanisa fulani, alifumua moto uliwaka. Alienda Kalvari, moto uliwaka. Alienda kanisa sio kwa Isaya, sio kwa inaitwaje, moto uliwaka. Mbarikiwa sio alienda Tukuyu Mbeya, moto uliwaka. Mbarikiwa sio tena. Mimi najisafisha mwenyewe, natengeneza mazingira mwenyewe, naimba mwenyewe, naomba mwenyewe, nahubiri mwenyewe, natafuta hela mwenyewe. Mimi tangu niko kwa Ramsey akasema kama kuna mtu anayenielewa, kama kuna mtu atabeba sura yangu, Mbarikiwa. Mbarikiwa shughuli. Mbarikiwa shughuli. Sisi wengine tumeanza. Ramsey ulikuwa moto wa kuotea mbali, lakini bado unapandisha thamani. Ndio maana mnaonana, namuelewa sana Robert. Mimi ni moto wa kuotea mbali, lakini Robert nao unamuona tu, naye ana ya kwake tu, naye ana moto wake, naye ana jitihada zake. Mimi ndugu, mimi nitakuelewa nikuone kwenye shughuli bwana. Mimi nikwambie tu, mimi nitakuelewa nikuone kwenye shughuli. Nikuone kwenye shughuli. Nikuone kwenye shughuli mimi nitakuelewa. Nikuone kwenye shughuli. Amen. Sio nauza viatu tu brother, sio na 150,000. Nimeweka pembeni. Ushuhuda ni ule ule. Mpaka unanitoshaga mimi. Tulikuwa nakula mahindi ya kukobolewa. Mimi umenitosha nikwambie tu. Mahindi ya kukobolewa nasikia kukobolewa tu, kukobolewa, mahindi ya kukobolewa. Nilikuwa nakula na kuinda panyabuku. Tuliokuwa nakula mahindi ya kukobolewa. Kila kisimama tuliokuwa nakula mahindi ya kukobolewa. Wiki zima umeishi wewe unakumbuka mahindi ya kukobolewa tu. Inapita mwezi, mwaka toka umetoka Dar es Salaam mahindi ya kukobolewa. Mahindi ya kukobolewa, nguo za kushona kufunja waya. Umeshahoja sasa, matikiti unapiga, maandazi unapiga, maziwa unapiga, tunataka moto wake. Klipu kwenye mtandao hamna. Ili ukitoka ndio kutoka kanimpinga Kristo huyo hapo. Wanafikiri mwezi wa 6 wa 7 atakongamano ni na uhakika kufanyika hapo. Tunamwamini Mungu, lakini huko tunakokwenda sio kwepesi unaofikiria. Utatoa moto wakati moto umeshasogea jirani yako, ukikanyaga tu huko kwenye moto mwenzio. Sala na kazi, shughuli iende kila eneo. Soma Ayubu 25.
Ayubu 25.
Ayubu 25.
Ndipo Bildadi Mshuhi akajibu na kusema, enzi na hofu zi pamoja naye, hufanya amani katika mahali pake palipoinuka.
Akasemaje?
Je, majeshi yake yahesabika? Ni nani asiyetokewa na mwanga wake? Basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu?
Awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu? Kuna ushauri wa aina mbili hawa wanashauriwa. Kuna mmoja huyu hawa jamaa wanamwambia Ayubu kwamba kujaambia ulikuwa na haki, hapana. Kuna mmoja alikuwa anafahamu Ayubu alikuwa na haki ila alitenda dhambi. Kuna mmoja alikuwa anajua haiwezekani mwanadamu kuwa na haki. Utakuwaje na haki mbele zake? Hebu sasa tuone vipimo anavyopimiwa Ayubu. Ya vinavyotuvunja moyo ambavyo vingine naongeaga hapa. Unasemaga kwa kweli, kwa anayosema mchungaji sikuja kufika haiwezekani.
Kuna vipimo hapo, lakini Ayubu alivijibu. Soma.
Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke?
Awezaje kuwa safi
Tazama, hata mwezi hauangazi, wala nyota si safi machoni pake.
Tazama, hata Wala nyota si safi machoni pake.
Siuze mtu aliye mdudu,
Siuze mtu aliye mdudu,
na mwanadamu ambaye ni buu.
Mwanadamu ambaye ni buu, hata nyota si safi machoni pake. Unakiona hicho kipimo hicho? Hata nyota si safi machoni pana. Kwa sababu hii jamaa ilikuwa micha Mungu. Hii jamaa ilikuwa micha Mungu. Si zaidi mwanadamu aliye mdudu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni moja ya viwango vinavyokufanya usiwe mfurukutaji. Kipimo cha kuonekana Mungu ataonekana mbele yako kikienda juu. Yaani kikionekana ni mpaka uje upige na hapa, mpaka uje. Kwa mfano hapa, moja kitu kinachoweza kukatia tamaa, ukiona miaka 16 ya albamu nilizotoa, ukaona nilivyohubiri kwenye redio, ukaona ni unasema na mimi nianze leo nije nitengeneze historia. Mchungaji kila anapoongea lazima aongee jipya ambalo nalo ishawahi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna vingine tulisumbuka sana kwa sababu ya direction. Umeelewa? Kwa sababu ya direction na msukumo ulikuwa mdogo. Tungekuwa na msukumo mzuri tusingepita ile miaka. Tungekuwa na huenda tusingefika. Wewe jua tu Mungu anaonekana kwenye njia ya ufurukutaji. Simama juu, tutaendelea. Tutaendelea tukirudi. Hongera sana kwa mlioshiriki kwa njia ya mtandao yote, Facebook na Zoom. Kama kwa kweli mpaka kufika muda huu mnakuwa mmefight kweli kweli. Najua kwa upande wa Chato kwa vyote vile wako pembeni, ni giza giza linasogea sana. Dar es Salaam giza najua limeshaingia kwa sababu ya kuwa mashariki. Hata kama hatutakuwa pamoja kwenye ibada inayofuata, hata kama hatutakuwa pamoja, hata kama utashindwa kuomba, iwe uko hapa ulikuwa mgeni, utashindwa kuomba ya maombi ya saa 1:30 hivi, saa 1:30, saa 1 hivi, na robo mpaka karibu saa 1:30. Hata kama utashindwa kuomba maombi haya, lakini walau hata dakika 10, 15, 5, 10, mwambie Mungu, nisaidie sana moyo wangu uwe tayari kujua hautaonekana katika matarajio ambayo najitoa nikijua utaonekana kwa namna hii. Hautaonekana kwenye mazingira ambayo yanaonekana kwa hapa kulingana na nilichofanya hivi, lazima kitokee kile. Mwambie Bwana, niongoze kupita njia waliopita baba zetu. Thank you Lord. Uende nami, uende nami, uende nami, uso wako uende nami, uende nami, uende nami, uende nami, uso wako uende